Hebu mwadhimishe Bwana kwa maneno ya kinywa chako asubuhi ya leo.
Ndio, ndio, ni kweli Bwana Yesu, asubuhi ya leo Bwana tumesogea kwenye madhabahu yako, maana tuna haja na wewe, tuna kiu na wewe Bwana. Sema nasi asubuhi ya leo kwa namna ambavyo umekusudia Bwana, na sisi tuko tayari, tuko tayari Bwana, tuko tayari Bwana, tuko tayari Bwana. Roho Mtakatifu, wewe ni mwalimu mwema Bwana, Bwana wa mabwana. Kuna wengi ambao walipenda kuiona asubuhi ya leo, Jumapili ya leo, lakini wengine wameshindwa, wengine wameamka wakiwa ni wagonjwa, wengine wamekufa, wengine wako hospitalini, wengine wako magereza. Lakini mimi Bwana, mimi Bwana, tuna nini sisi Bwana tulichokupa? Kuna jambo gani jema tulilofanya mbele zako? Tunagundua hapana, ni neema yako ambayo umeimimina asubuhi ya leo. Roho Mtakatifu, wewe ni mwalimu mwema, tuko tayari Bwana. Sema nasi kwa namna ambavyo umekusudia. Sema nasi Bwana, sema nasi Bwana, sema nasi Bwana. Ninaifungua anga, ninaifungua ardhi Jehova, ninapotea mimi, wewe ukaonekane. Roho Mtakatifu, wewe ni mwalimu mwema, tufunike, tufunike asubuhi ya leo. Sema nasi na ubadilishe maisha yetu. Amen. Amen. Asante, asante, asante. Amen. Basi kaa kwenye uwepo wa Mungu. Na wakati unakaa, fungua kitabu cha Marko. Fungua kitabu cha Marko, Injili ya Marko mlango wa 4. Injili ya Marko mlango wa 4 na ule mstari wa 35. Maneno ya Mungu yanasema, siku ile kulipokuwa jioni, akawaambia, tuvuke mpaka ng'ambo. Wakauacha mkutano, wakamchukua vile vile alivyo katika chombo, na vyombo vingine vilikuwapo pamoja naye. Na vyombo vingine vilikuwako pamoja naye. Ikatokea zoruba kuu ya upepo, mawimbi yakakipiga chombo hata kikaanza kujaa maji. Naye mwenyewe alikuwapo katika shetri amelala juu ya mto. Wakamwamsha wakamwambia, Mwalimu, si kitu kwako kuwa tunaangamia. 39. Akaamka akaukemea upepo, akaiambia bahari, nyamaza, utulie. Upepo ukakoma, kukawa shwari kuu. Twende ule mlango wa 5 kwenye mstari wa, tuangalie ule mstari wa 18. Naye alipokuwa akipanda chomboni, yule aliyekuwa na pepo akamsihi kwamba awe pamoja naye, lakini hakumruhusu, bali alimwambia, enenda zako nyumbani kwako kwa watu wa kwenu, ukawahubiri mambo gani makuu aliyokutendea Bwana na jinsi alivyokurehemu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie tena pale pale kwenye mstari ule wa 15. Maneno ya Mungu yanasema, wakamwendea Yesu wakamwona yule mwenye pepo ameketi, amevaa nguo na akili zake, amevaa nguo na akili zake, naye ndiye aliyekuwa na lile jeshi, wakaogopa. Amen. Tutaangalia kichwa kinachosema tuvuke mpaka ng'ambo. Tuvuke mpaka ng'ambo. Asubuhi ya leo tunakutana na maneno haya ya Mungu kwenye kitabu hichi cha Marko. Bwana Yesu amefika pembezoni mwa bahari, makutano makubwa yakamkusanyikia.
Kwa namna ambavyo waliziona ishara na miujiza mingi ambayo Bwana Yesu aliifanya hapo mwanzo. Akafanya ishara kubwa na miujiza mengi na makutano yakazidi kuongezeka. Kwa kadri makutano yalivyozidi kuongezeka, Yesu ndipo akawaambia wanafunzi wake, haya na tuvuke mpaka ng'ambo. Haya na tuvuke mpaka ng'ambo. Yesu ndiyo aliyeanzisha ile safari ya kuvuka kwenda ng'ambo. Basi Yesu akaingia ndani ya chombo. Yesu akaingia ndani ya chombo pamoja na wanafunzi wake ili kuanza safari ya kuvuka kwenda ng'ambo. Alipoingia ndani ya chombo na kuanza safari ya kuvuka kwenda ng'ambo, kitendo cha Yesu anaanza kuondoka, hakuondoka peke yake. Biblia inatuambia na vyombo vingine vilikuwa pamoja naye, na vyombo vingine vilikuwa pamoja naye. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Katika ile safari ya Yesu kuanza kuvuka kwenda ng'ambo, Yesu hakuvuka peke yake, hapana. Yesu alikuwa kwenye chombo kimoja, na alipoanza safari ya kuondoka kwenda ng'ambo, na vyombo vingine vikaanza kuongozana na Yesu. Ndio maana Biblia inasema na vyombo vingine vilikuwa pamoja naye. Vilikuwa pamoja naye wapi? Katika safari ya kuvuka kwenda ng'ambo. Kila mtu ana ng'ambo yake. Kila mtu ana ng'ambo yake. Leo unaweza ukawa ni mgonjwa, uko hoi kitandani, lakini kesho kuna ng'ambo yako ambayo ukifika ni ya uzima. Leo unaweza ukawa uko kwenye uchumi mdogo au uko kwenye madeni, lakini kuna ng'ambo nyingine ya kutokuwa na madeni. Leo unaweza ukawa uko kwenye nyumba ya kupanga, hiyo ni ng'ambo moja, lakini kuna ng'ambo nyingine ya kujenga na kumiliki nyumba yako. Kila mtu ana ng'ambo yake. Kila mtu. Unaweza ukawa ni mwanafunzi leo upo shuleni, hiyo ni ng'ambo moja, lakini hautaendelea kuwa shuleni milele. Utafika mahali utamaliza masomo. Unapomaliza masomo, hiyo ni ng'ambo nyingine. Kwa hiyo kila mtu ana ng'ambo yake. Sasa safari ikaanza. Yesu yupo kwenye chombo kimoja na wanafunzi wake, anaanza safari ya kuvuka kwenda ng'ambo na vyombo vingine vinakwenda pamoja naye. Katikati ya safari ndipo unaona inatokea zoruba. Wakati inatokea zoruba, Yesu alikuwa amelala, amejilaza kwenye mto. Ile zoruba ikakipiga kile chombo. Ile zoruba ikakiletea vurugu kile chombo. Wakati ninapitia maandiko haya, kuna kitu kimoja ambacho kikanishangaza kidogo. Yesu anavuka kwenda ng'ambo pamoja na wanafunzi wake na vyombo vingine vilikuwa pamoja naye. Lakini wakati zoruba inatokea, unaona Biblia inabadilisha usemi. Haisemi ikakipiga kile vyombo, ikakipiga kile chombo na vyombo vingine vilivyokuwa naye, bali Biblia inatuambia ikakipiga kile chombo. Yesu yupo kwenye chombo kimoja na vyombo vingine viko. Ni kwenye bahari ile ile, ni muda huo huo ambapo Yesu anavuka na vyombo vingine, lakini ni muda huo huo zoruba inatokea inakipiga chombo, vile vyombo vingine vinabakia salama, vile vyombo vingine haviguswi. Biblia imetubadilishia lugha hapa. Yesu anakuwa pamoja na vyombo vingine, lakini zoruba inakipiga kile chombo alichokuwepo Yesu. Nikajiuliza hapa ni nini? Na wakati ule kama tungepata nafasi ya kuwauliza watu wa vyombo vingine, jamani, ni nini kimetokea? Wakati wakina Petro wanahangaika, wakati wanafunzi wa Yesu wanahangaika juu ya dhoruba, tungepata nafasi ya kuuliza vile vyombo vingine vilivyokuwa pamoja na Yesu, wao wangekuambia ni shwari. Hawakuiona ile zoruba, hawakuona chochote, hawakuona bahari imechafuka. Wao wangekuambia ni shwari. Kwa nini? Kwa sababu zoruba ile Haikupiga na vyombo vingine, ilikipiga kile chombo alichokuwepo Yesu. Biblia inataka kutuambia nini hapa? Unapookoka, unambeba Yesu ndani. Unapombeba Yesu ndani, zoruba nyingi unaweza kukutana nazo katika maisha. Na zoruba ambazo anakutana nazo mtu aliyeokoka ni tofauti na zoruba ambazo anakutana nazo mtu ambaye hajaokoka. Kwa hiyo usiwe na shida unapoona zoruba nyingi ziko upande wako, jua ni kwa sababu umembeba Yesu ndani. Ndio maana mashambulizi yanakuja. Likitoka hili, shambulizi hili linakuja. Ni kwa sababu umembeba Yesu ndani. Ni kwa sababu ya Yesu ambayo yupo ndani yako. Ndio maana kila chombo alichokuwepo Yesu kinapigwa na zoruba, alafu vyombo vingine viko shwari. Sasa unapoendelea unaona wakina Petro wanaanza kulia, wakina Petro wanaanza kusononeka, kila mmoja wimbi. Wakati wale wanaona upepo mkali, wanaona zoruba kali, Yesu anaamka, anatazama kilichopo nyuma ya ule upepo, kilichopo nyuma ya ile zoruba. Na kilichopo nyuma ya ule upepo kilikuwa ni nini? Ng'ambo ya pili kulikuwa na mtu amefungwa kwenye makaburi, alikuwa na mapepo, yuko kule kwenye makaburi. Kwa hiyo Ibilisi alijua Yesu ndiye alikuwa amebeba majibu ya yule mtu chanzo. Ni lazima usipojua namna ya kushughulika na chanzo, wewe utahangaika kupambana na mawimbi, wewe utahangaika kuyazuia mawimbi, utahangaika kuyazuia mawimbi. Na nikwambie, hata uhangaike kuzuia mawimbi kwa miaka mingapi hautaweza. Lakini unaposimama na kushughulika na chanzo, ukipiga chanzo, mawimbi yenyewe yananyamaza, maana umeshughulika kwanza na chanzo kinachoachilia hicho zoruba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kwa hiyo lazima tujue kila tatizo ambalo tunapitia, jifunze kushughulika na chanzo, jifunze kupiga chanzo. Ukipiga chanzo kikinyamaza, mawimbi yenyewe yananyamaza. Usishughulike na mawimbi, shughulika na chanzo. Shughulika. Unapopiga chanzo, mawimbi yenyewe yananyamaza. Unaposhughulika na chanzo, kisukari kenyewe kinanyamaza. Unaposhughulika na chanzo, magonjwa yananyamaza. Maana kuna magonjwa mengine yalianzia kizazi cha nne. Kwa hiyo usipojua kubonyeza kule kwenye kizazi cha nne, hata vizazi vinavyoendelea vitapita kwenye magonjwa yale yale. Hata kizazi kinachoendelea utapita kwenye mateso yale yale aliyopita bibi, yale yale aliyopita babu. Kwa hiyo ili tusifike huko, lazima tushughulike na upepo, lazima tushughulike na chanzo na chanzo. Unaposhughulika na chanzo, mawimbi yenyewe yananyamaza. Haleluya, haleluya, haleluya. Yesu anafika ng'ambo ya pili. Anapofika ng'ambo ya pili, ndipo unaona anamfungua yule Mgerasi, kwa sababu yeye ndiye aliyekuwa amebeba majibu ya tatizo la yule Mgerasi. Yeye ndiye alikuwa amebeba majibu. Yeye ndiye alikuwa amebeba majibu. Serikali ilishindwa, waliishia kumfunga pingu, hawakutatua tatizo la yule mtu. Yesu pekee ndiye aliyekuwa amebeba majibu. Mpendwa katika Kristo, mpendwa katika Kristo, hapo ulipo, ukifanikiwa kufika ng'ambo ya pili, unakwenda kutoa majibu ya wale watu wengine ambao walikuwa wameshindwa. Mahali ambapo watu wengine walihangaika, mahali ambapo watu wengine waliteseka, wewe ambaye umepata neema ya kuingia kwenye ibada hii asubuhi ya leo, nikutangazia hapo ulipo, baada ya kutoka hapa, popote unapoelekea, iwe ni kwenye biashara, iwe ni kwenye ofisi, kawe mtu ambaye utaachilia majibu Pale ambapo wengine wameshindwa, pale wengine ambapo wamechoka, hao ni wao, lakini wewe hautashindwa hapo. Wewe bahari haitakuzuia, maana wewe umebeba majibu, na unapokwenda kuiachilia hiyo majibu, nchi yenyewe lazima ikatikisike, lazima ikashangae. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kanisa. Lazima kuwe na utofauti ya Wakristo waliookoka, ya Wakristo wanayesali na Wakristo ambaye hawajaokoka, na Wakristo ambao ni wa Jumapili mpaka Jumapili, akiingia kanisani Jumapili mpaka Jumapili nyingine. Sisi lazima tuwe watu wa majibu. Pale ambapo watu wanashindwa, sisi ndo tunainukia hapo, sisi ndo tunatokezea hapo, wewe unaibukia hapo, alafu unaachilia majibu. Na unapoachilia majibu, watu lazima wakabarikiwe, watu lazima wakakutafute. Yawezekana kwenye eneo lilopo kuna biashara 100 kama hizo, lakini asubuhi ya leo nikutangazie, hata kama ziko 100, ya kwako ikatoe majibu ya tofauti. Haleluya na haleluya. Lazima tutangaze waimbaji wa kwaya kuu, hata kama kwaya za note ni ziko 800, nyie lazima mnaposimama mkatoe majibu yale ambayo wengine wameshindwa. Tarumbeta likipulizwa watu wamuone Jehova, lazima likatoe majibu.